Ninachojua tu ni kwamba akipatiwa wachezaji ambao wana uwezo atafanya kitu chenye uwezo na kikubwa zaidi.
Kwenye timu ambayo ametoka kwa maana ya Golden Arrows ni timu ambayo imemtoa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, namaanisha Sede Junior, ambaye malengo mengine makubwa ya Yanga ni kuona Yanga inaenda kufanya vizuri Champions League, unaelewa, kwa maana ya Afrika. Unafikiri ataweza kwa sababu akiwa na Mamelodi Sundowns? Kumbuka mechi alicheza na Maniema ambapo walifanya vibaya tena, akafanya na FAR Rabat akafanya vibaya, wakamtimua hapo kwenye hatua ya makundi, lakini timu ndogo ilishawahi kumtoa kwenye mashindano ya Carling Cup.
Yani
Kwa upande wako nafikiri ni kocha ambaye anaweza kusaidia Yanga kuvuka kwenye kikwazo cha kufika hatua ya nusu kuonekana kuingia robo?
Muda ni dawa iliyo bora na ndio tiba. Apewe muda tu basi, kwa sababu unaona kuna wakati hata vikosi ambavyo alikuwa anafundisha au timu alizokuwa anafundisha, timu alizokutana nazo zinawezekana zilikuwa labda zina mapungufu mawili matatu. Kwa hiyo wakati fulani tusimpe moja kwa moja matokeo yale ya, yani okay, ndio hivyo wanasema zamani hujenga leo na leo ndio unayotengeneza kesho. Lakini kwa kifupi huwezi ukasema eti matokeo yale ndio hawezi kufanya hilo jambo hapo, itakuwa hilo ni jambo ambalo ni gumu kidogo. Nadhani haya mambo tumeyashuhudia, tumeshuhudia tu hapa dakika 2 tu ambako tulikuwa tunaona timu ambayo ilifunga Yanga, Ibenge aliyemfunga Yanga 3-2 anakuja anapigwa 3-0. Sasa haya ni mambo, ni soka, soka haiendagi katika mtindo huo, isipokuwa kikubwa ni kwamba tuangalie mechi kadhaa, mechi kama tatu, nne, tano zitatoa picha halisi, ndio pale mnaweza watu wakatoa neno. Kwa hivi sasa mimi siwezi kusema chochote wala siwezi kuzungumza kwamba eti anaweza, kwa sababu kikosi cha Yanga mpaka dakika hii kwanza sikifahamu, sijui atakuwa na kina nani watakaowezesha, kwa sababu hiyo ni vita. Yeye anakuwa kama ni msoma ramani na ndio komando ambaye anawasogeza wanajeshi, twendeni tukashambulie. Sasa hatujui Yanga kikosi chao kikoje. Sasa kama saa hizi tukianza kuzungumzia kwamba anafanya hivi anafanya vile, mimi nitaweza nikasema kwamba nachelea kusema moja kwa moja kwa sababu sifahamu kikosi cha Yanga kiko vipi, sijui nani yuko pale, unaona. Ila mimi ninachojua tu ni kwamba akipatiwa wachezaji ambao wana uwezo atafanya kitu chenye uwezo na kikubwa zaidi.
Kwenye timu ambayo ametoka kwa maana ya Golden Arrows ni timu ambayo imemtoa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, namaanisha Sede Junior ambaye ndiye top scorer kwenye timu ya kawaida sana ambayo timu ilifika hatua ya sita kwenye msimamo wa ligi wa Afrika Kusini, timu ya Golden Arrows. Unafikiri kuna uwezekano wa nguvu yake binafsi akashawishi mchezaji huyo Sede Junior akajiunga na Yanga naye, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari amefanya naye kazi, anaweza kana mjua zaidi?
Sijajua mkataba wa kocha na Yanga, sababu kila kocha anakuja na mkataba wake. Kuna makocha huwa wanasema nitakuja na benchi langu la ufundi au na wachezaji wangu wawili watatu, lakini kwa mtu yote mpenda mafanikio atapenda kutumia mchezaji ambaye anamfahamu au wachezaji ambao wanamuelewa filosofi yake. Kwa hiyo tusishangae kwamba hilo linaweza likawa ni moja kati ya vitu ambavyo atavifanya au vinaweza vikatarajiwa, lakini pia kuna mkataba wa mchezaji na timu anayotoka, hiyo nini, Golden Arrows.
Ndio.
Alafu sasa ukija kwenye kuhusu yeye, ndio maana saa ile nilikwambia ni kocha ambaye anapenda direct football, tutaona shoe shine and piano, mpira inaoguswa na pia magoli anapenda hivyo, na ndio maana unaona akatoa mfungaji. Anapenda sana kumpa free role mchezaji acheze anavyojisikia, ili mradi tu aweze kuipatia matokeo yaliyo bora na sahihi.
Kwa kumalizia kidogo, kama utakuwa unamfahamu huyo Sede Dion JR, pengine kama unamfahamu kutoka pale kwa maana ya timu ya Golden Arrows ya Afrika Kusini, pengine kama unamfahamu huyu ni raia wa Chad. Unamfahamu ni mchezaji wa aina gani kama mmemfuatilia?
Mfahamu kiundani zaidi, mimi zaidi ya kumuona akicheza vyema, na ni mtu ambaye ni aliyemakinika, anafahamu kazi yake, anajua nini cha kufanya, ndicho hasa ninachoweza kukijua. Anajua namna ya kujiposition, ni mtu ambaye anasoma mikimbio yake ni mizuri sana na ni mwepesi sana wa kutumia miguu pamoja pia na air balls, mipira ya juu ni mzuri. Yaani kwa kifupi ni kwamba ni mchezaji ambaye anafahamu nini kilimpeleka katika kucheza soka, yani professional soccer. Hilo ndo naweza nikasema.
Basi nikushukuru sana kuungana na sisi. Tena angalau tupe maoni mawili matatu kuhusiana na hili, kwa sababu yapo mengi sana ambayo tunahitaji kutoka kwako.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Naam, huyo ni Kamsopi ambaye nilikuwa nazungumza naye ambaye nilikuwa napiga naye kidogo kufahamu, kwa sababu yeye yuko Afrika Kusini, atuambie kuhusiana na kocha mkuu wa wananchi Young Africans. Hapa namzungumzia moja kati ya makocha ambao amefundisha, kwa maana amefundisha timu ya kwa maana Mamelodi Sundowns na mwisho siku sasa ni kocha ambaye anaenda kuifundisha Young Africans. Wengi wanamuita kwa jinsi ameweza kamuita kwa matamshi na vitu kama hivyo, lakini anaitwa Manqoba Mngqithi. Wanajua wenyewe Afrika Kusini jinsi ambavyo anagongesha ulimi na vitu kama hivyo, lakini Manqoba Mngqithi ndiye ambaye anaenda kuifundisha.